Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu inayojihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Mpenzi mtazamaji, leo ukiangalia tuko mazingira tofauti kabisa na yale ambayo mmeyazoea kila siku. Hapa tuko kwenye shamba ambalo sasa hivi tunaotesha majani ya Super Napier na Juncao. Kama unavyoona huko tumeshaanza tayari process ya kuanza kuotesha na tutaendelea kuotesha ili shamba lote mpaka lijae. Hili shamba mwanzoni tulikuwa tunalitumia kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Kama unavyoona hapa kuna mabwawa ya samaki, yalikuwepo mabwawa matatu na bwawa lingine liko hapo. Na tulinunua hili shamba lilikuwa lina ukubwa wa ekari 2.5. Kwa hizi ekari 2.5 mwanzoni tulikuwa na lengo la kwamba tutakuwa na ufugaji wa samaki hapa, kwa sababu hili eneo lina maji ya kutosha. Mwanzo baadaye nitawaonyesha namna gani maji yapo mengi ya kutosha. Lakini sasa tukakutana na changamoto mbalimbali. Watu wakatuibia samaki wetu, wakatuibia samaki wakati tumefikia wakati wa kuvuna. Mabwawa yote haya matatu tunapoyaona haya yalikuwa yamejaa samaki. Ulikuwa ukija ukiweka chakula hapo unakuta samaki wamejaa wengi sana. Sasa wakati tumefika wakati wa kuvuna, tumeenda kutafuta masoko kwa wapi, Tanga, Arusha, wapi. Na kilichotokea ni kwamba kabla hatujafikia ile siku ya kuvuna, wakati tunaandaa masoko watu wakatuwahi na wakavuna wao, wakaiba samaki wote. Tukaendelea kutunza mabwawa, tukaweka walinzi, lakini walinzi baadaye hao hao walinzi ndio wakawa wanageuka kuwa wezi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaamua kuachana na hili shamba kabisa, kuachana na hiyo biashara ya ufugaji wa samaki. Lakini kwa sasa tunaona kwamba shamba letu sasa halitabakia kuwa wazi. Maana sasa tunataka tulitumie kwa namna nyingine. Badala ya kutumia kufuga samaki, tunataka tuoteshe majani haya ya Super Napier pamoja na Juncao. Haya majani ni majani ambayo yana protini nyingi ya kutosha. Crude protein inaanzia kuanzia 12 mpaka 18. Haya majani ya Super Napier na Juncao ni majani ambayo yamefanyiwa, ni hybrid, yamefanyiwa genetic engineering. Kwa hiyo ni majani ambayo yana protini ya kutosha, lakini pia yanazalisha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, kama ekari moja inakadiriwa kutoa tani 200 kwa mwaka. Sasa kwenye tani 200 wanadai kwamba literature nyingi zinasema kwamba ukiwa na majani haya ya Juncao au Super Napier ekari moja tu kwenye zero grazing unaweza kutunza mbuzi zaidi ya 200 bila kuwa na majani mengine yoyote yale. Sasa kwa kwetu sisi hatufanyi zero grazing, kwetu sisi tunafanya semi grazing, kwamba wanyama wanaenda wanakula huko, lakini wakirudi watatumia chakula ambacho kimekuwepo cha ziada pale, wanakuja kwenye maboksi wanatumia kile chakula kwa ajili ya kuendelea kuboresha afya zao. Kwa hiyo hapa hili shamba lote ekari 2.5 zote tutazitumia kwa ajili ya kutunza. Kwa hiyo kama hili shamba unavyoliona, kama nilivyosema kwamba ni shamba ambalo lina ekari 2.5, hili lote tutakuwa tunalitumia kwa ajili ya Super Napier na Juncao. Na majani haya ambayo tutakayozalisha tutatumia kwenye mifugo yetu, lakini pia kama yatakuwa mengi zaidi tutakuwa tunauza kwa wafugaji wengine, kwa sababu tutakuwa tunatengeneza silage, na kama unavyojua silage inasaidia sana kutunza chakula kingi, chakula kingi hakiharibiki. Na shamba letu ni kubwa kwa kweli. Ukiangalia pale unapoona hapa haya majani ambapo unaona yameungua yote hayo. Hapo ndio mwisho wa shamba letu kwenye ile migomba pale, inaenda mpaka kule juu kule pale ambapo unaona kuna bajaji imepakiwa pale. Pale ndio mwisho wa shamba letu ambalo kuna mfereji unaopita pale. Pale kuna mfereji. Kwa hiyo hapa kunyweshea hatutumii mashine. Hatutumii mashine.
Lakini pia linaenda hii sehemu unayoiona hapo, hayo mashimo hapo ni mabwawa ya samaki ambayo tulikuwa tumechimba. Hayo unayoyaona hayo ni mabwawa ya samaki. Lakini sasa ndio hivyo, watu wameturudisha nyuma na sisi tukaamua kuachana na hii habari tena ya kufuga samaki. Sasa tunawaza either tuyabomoe kote huku tuoteshe super napier, kwa sababu shamba bado linaendelea. Unaona kwa mbele kule kuna sehemu ambapo kunaonekana kama kumeoteshwa mpunga hapo hivi mwisho wa mabwawa hapo, mwisho wa bwawa hapo ndio mwisho wa shamba linapoishia hapo kwa upande wa kulia, lakini pia linaenda mpaka mwisho kule unapoona ule mto kule, unapoona kijani kibichi kama fence imepita pale, ni mto unaopita pale. Ile hiyo hapo, hiyo nimesogeza karibu hapo. Kwa hiyo ndege mweupe kote hapo tunapita, hilo shamba unaona ni kubwa tu mpaka kule kote kule kwenye yale magogo yaliyolala kote kule. Kote hapa tunataka tupaoteshe super napier na Juncao grass kwa ajili ya wanyama wetu. Kwa sasa hivi haya mabwawa tutaendelea kuyaacha kama hivi yalivyo, lakini huko baadaye tutaangalia kama tutaweza kuyaendeleza, labda huenda tutaishia na haya mabwawa matatu tulionayo, tukayaboresha vizuri, tukayajengea kwa kutumia simenti pamoja na mawe, tukaendeleza haya mabwawa matatu tu ili tusipate shida ya hata ya mboga, tukawa tunatumia mboga kutoka kwenye haya mabwawa yetu. Lakini vinginevyo tukiona kama tutakuwa tumekasirika zaidi, tunaweza tukayabomoa yote tukaotesha super napier kwa ajili ya mifugo. Na kwa nini tumeopti hili eneo? Kwa sababu eneo letu lile liloko kule la shamba lile la mbuzi ni eneo ambalo ni kame. Umwagiliaji tunaotumia pale ni umwagiliaji wa kutumia water pump, ni mashine tunapampu maji kutoka mtoni. Mto kama huo mto unaouona unapita hapo, huo mto ndio unaopita kule tena kwenye ile shamba letu. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kwamba kule tutatumia gharama kubwa sana na haya majani, kwa sababu hapa tuna namna nzuri ya kuzalisha na yanapenda maji mengi. Kwa hapa kuna maji mengi, kwa hiyo hakutakuwa na shida tena hapo baadaye kwa ajili ya kunyweshea. Kwa hiyo ndio maana tumeona tulitumie kwa badala ya kufuga samaki, sasa litumike kwa ajili ya kuotesha haya majani ya super napier na Juncao grass. Tayari tumeshaotesha sehemu kidogo hapo, kama unavyoona ni sehemu kama ya robo eka, lakini tutaendelea kuotesha mpaka shamba lote litakapokuwa limejaa kama unavyoona hapo. Kafungeni haya maji, naona kumeshamalizika hapo, maji yanatembea tu. Hapa hamna shida ya maji tena, maji ni kufungulia tu unanyweshea, hakuna kutumia mafuta, gharama zinapungua za umwagiliaji. Kwa hiyo hizi ndio sababu. Haya hapa unayoyaona haya mashimo haya tuliotesha siku ya Jumaa, tuliotesha siku ya Alhamisi hapo hivi kote unapopaona hapo. Na mpaka sasa hivi kuna ambao tayari yameshaanza kuonyesha, yameshaanza kuchipua, yameshaanza kutoa, unaona sprouting imetokea. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba haya super napier hayachelewi. Na ukishaanza kuvuna hii super napier, uzuri wake ni kwamba unakata baada ya wiki 2 au wiki 3 unavuna tena. Unaona vikonyo hivyo hivyo vinaanza kijani kabisa kama hicho hapo. Hicho kimetokea, kimeanza kijani. Unaona kingine hicho hapo. Kingine hicho hapo. Imeshaanza kutoka hiyo hapo, hiyo inaonekana hapo. Aha. Kwa baada ya wiki 2 hapa utakuta kwamba eneo lote hili limejaa super napier na zimetoka vizuri kabisa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi unaona nyingine hiyo hapo imetokezea vizuri kabisa hiyo. Hiyo hapo. Na hii ndo namna hiyo tunataka kufanya namna hiyo. Tunataka tuhakikishe kwamba hatupati shida ya majani Lakini pia kwa sababu tumeanzisha mradi wa kunenepesha ng'ombe, tutakuwa tunanenepesha kwa njia rahisi kabisa. Hatutapata shida ya majani. Mradi tayari umeshaanza. Nitatengeneza video niwaonyeshe namna ya mradi ulivyo kwa sasa. Unaona majani hayo yanachipua. Kwa hiyo hii itatusaidia kupunguza gharama za majani na gharama za uzalishaji. Lakini huko baadaye tunafikiria pia kuwa na ng'ombe wa maziwa. Sasa kama ng'ombe wa maziwa huna majani ya kutosha, hauwezi ukafanikiwa kufanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kama huna majani ya kutosha. Mfereji niliokuwa nauzungumzia ndio huu hapa. Kwa hiyo hapo tunafungulia tu kama hivyo unavyoona, maji yalikuwa yamefunguliwa hapo. Sasa hivi kwa sababu tumemaliza kunyweshea, kwa hiyo tumeyafunga maji yetu mpaka wakati mwingine tena tutakapoona kunahitajika kunyweshea. Shamba ndo kama hivyo unaliona hapa, kidogo linaonekana kwa nani. Unaona mpaka kule mwisho kule nilikokuwa napazungumzia, kule kwenye ukingo ule wa mto unakopita kule ndo mwisho wa shamba letu. Kokote hapo tutakuwa tumeotesha super napier kwa ajili ya mifugo yetu, mradi wa unenepeshaji, lakini pia pamoja na mbuzi pamoja na ng'ombe wa maziwa ambao tutaanzisha huko baadaye. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ili uweze kufanikiwa kwenye ufugaji ni vizuri kuwa na malisho ya kutosheleza na uhakika wa malisho, kwa sababu usipokuwa na uhakika wa malisho ni vigumu sana kusema kwamba utaweza kufanikiwa. Ni vigumu mno, kwa sababu mara nyingi kunatokea kiangazi na unakuta kiangazi kinarudisha watu wengi sana nyuma, kwa sababu unakuta mifugo inakufa kwa sababu ya kukosa majani. Sasa usipokuwa na uhakika wa majani, kwa hiyo utakutana na tatizo kama hilo. Lakini ukiwa na eneo kama hili, ukiotesha nyasi zako za uhakika kama hizi, na uzuri ni kwamba hii unaotesha mara moja tu. Ukishaotesha mara moja, kazi yako itakuwa ni kuvuna, unaacha yanachipua tena, unavuna kila baada ya wiki mbili, unavuna, unavuna, unavuna. Kwa hiyo hii haina kuotesha mara mbili, wala ukinunua mbegu hauwezi kununua tena. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa hivi, ili eneo tulilootesha la robo eka, tunaweza tusinunue mbegu tena nyingine yoyote ile, tukasema tusubirie miezi mitatu ipite, majani yetu yatakuwa yanafaa kuvuna mbegu, tutavuna mbegu, tutaweza kuendeleza ile eneo letu lingine lilobaki. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena kwenye ufugaji wetu wa mbuzi, ng'ombe pamoja na kondoo. Karibuni tena wakati mwingine.